Siku ya Kiswahili Duniani ambayo tumefupisha na kuita Masikidu, na yanafanyika duniani kote tarehe 7 Julai mwaka wa 2023. Kwa hapa Tanzania yatafanyika Zanzibar. Maadhimisho haya yanatokana na uamuzi wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO wa Novemba 2021 kuwa tarehe 7 ya kila mwaka kuwe na maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Na Kiswahili kimekuwa lugha ya kwanza ya Afrika kupewa hadhi na heshima hiyo. Uamuzi huo ulitolewa wakati wa mkutano wa 41 wa nchi wanachama wa shirika hilo ulilofanyika jijini Paris, Ufaransa.
Kwenye tukio hili ni kukipa hadhi na ukubwa wake Kiswahili, na hakuna mahali hilo linaweza kuanza, mahali bora zaidi hilo linaweza kuanza kama kwenye jukwaa la wahariri, kwa sababu wahariri ndio wanafanya kazi kubwa ya kutupa uelekeo wa wapi lugha inatakiwa kuelekea, kama ambavyo wanatupa uelekeo wa mambo mengine mbalimbali ambavyo sisi huwasoma, huwasikiliza na kupata njia ambayo tunatakiwa kupita. Sasa sisi ndio Waswahili wenyewe, sisi ndio wenye Kiswahili chetu. Na UNESCO pamoja na kwamba hawaishii tu kuitaja tarehe 7 mwezi wa 7, wana matukio mengi yanayozunguka siku hiyo, lakini sisi kama Waswahili tuna jukumu la kulibeba. Nimevutiwa na dada kutoka Urusi ambaye amejifunzia Kiswahili Urusi, lakini naamini miongoni mwa sababu zilizomfanya awepo leo Zanzibar ni hiki Kiswahili. Kwa hivyo tuna uwezekano wa kutengeneza mpaka utalii wa Kiswahili.
Nimeombwa nije kuchokoza mada, na mada yenyewe ni nafasi ya wahariri wakuu katika kusimamia matumizi sanifu ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya ndani ya nchi kwa kulinganisha na vyombo vya habari vya nje ya nchi. Na makususi kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimebahatika kufanya kazi katika vyombo vya habari vya nje ya nchi. Kwa wale ambao mlikuwepo duniani wakati wa miaka ya 60, 70 na 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90, Kiswahili kilichokuwa kinaongewa au kuzungumzwa katika vyombo mbalimbali vya habari kilikuwa ni Kiswahili cha kujifunza. Wewe unayesikiliza unajifunza kuna nini hapa. Kuna hawa wanaitwa wachambuzi wa habari za michezo, wanatutumbukizia lugha za nje nyingi ili kutupa kitu cha kuelewa kwamba wao ni wataalam sana wa mchezo wa mpira wa miguu kuliko sisi wengine ambao tunausikiliza huo mpira. Tutatumbukizwa maneno mengi ya Kiingereza. Maana yake nini? Kwamba mhariri ya kufanya kazi yake, kwamba vijana wanaingia tu studio, ninavyohisi, lakini wanaingia tu studio na kuanza kuzungumza wanachozungumza. Hawana mswada, mhariri hajui hawa watu wanazungumza kitu gani leo. Tusikie kwamba kuna mabadiliko. Wahariri, mmeenda kufanya kazi yenu vizuri ya kuwapiga msasa hawa vijana.
Sababu moja ya mimi kuwa hapa ni kuchangia fikra zangu. Katika matumizi yetu sisi, labda wote tunajua kwamba hasa kwa wanahabari wa kimataifa, licha ya nchi za Afrika Mashariki, tunatumia mara kwa mara Google Translate. Google Translate ina lugha zaidi ya 130. Kiswahili ni mojawapo ya lugha zinazopatikana kwenye app hiyo. Hii inamaanisha kuwa karibu watu wote duniani wanaweza kusoma habari za Kiswahili kupitia Google mtandaoni. Hata mimi na wenzangu tunatumia mara kwa mara Google Translate Kwa ajili ya utafsiri wa kazi. Lakini nimegundua kuwa hii imeleta tatizo kubwa kwenye kazi za utafsiri kwa sababu mara nyingi habari zinazotafsiriwa kwa Google zinapotosha maana na muktadha. Kuna dosari nyingi za usahihi na usanifu. Hivyo nawahimiza wanahabari wangu wasitegemee sana Google Translate.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka mwaka jana tuliazimisha siku hii ya Kiswahili kwa kuandaa mambo mbalimbali ikiwemo makongamano, lakini pia nilipata nafasi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Paris, Ufaransa, pale UNESCO kwenda kuazimisha siku hii ya Kiswahili. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, huu umekuwa ni mwendelezo wa shughuli hizi za kukienzi na kukikuza Kiswahili. Wizara zetu zote mbili zinao mkakati wa kukibidhaisha Kiswahili. Sijui kama hilo neno ni sahihi, lakini tunaendelea kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa, kwamba Kiswahili kiendelee kutufaidisha sisi wa Tanzania kwa kufanya mambo mbalimbali, ikiwemo kupeleka walimu nje ya Tanzania kufundisha Kiswahili, lakini kupokea wageni mbalimbali ambao wanaingia katika vyuo mbalimbali kujifunza Kiswahili, na vile vile kuzungumza na balozi zetu ambazo zinatuwakilisha nje ya Tanzania huenda kueneza Kiswahili, ikiwemo kuwapelekea makamusi, vitabu mbalimbali ambavyo vinaonesha matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili. Vile vile tunaendelea na mkakati wa kuhamasisha matumizi bora ya Kiswahili. Hatujafikia kwenye kunyongana mheshimiwa, lakini tunaendelea kwa kupitia BAKITA na BAKIZA, na kwenye hili naomba niwapongeze sana kwa kutoa maana za maneno, kwa maana misamiati, ingawa changamoto ya utandawazi inapelekea mheshimiwa mgeni rasmi kwamba vijana wetu hawa ile maana inayotoka BAKITA na wao wanaitolea maana yao. Kwa hiyo ipo hiyo changamoto, lakini tunaendelea kupambana, na kwa kweli tuombe kuchukua fursa hii kuwaomba sana wahariri wa vyombo vya habari kukemea haya maswala ili Kiswahili fasaha na sanifu kiweze kutumika.
Ndugu wahariri wakuu na wageni waalikwa, tunafahamu kuwa nyinyi ndio wadhamini wa kupitisha na kuweka sawa maandishi yote ndani ya vitabu, magazeti au majarida kwa lengo la kumwezesha mlengwa kuweza kupata ujumbe uliokusudiwa. Hivyo mna jukumu la kulinda maadili yenu katika kuyaibua mambo mbalimbali bila ya kumuonea mtu au taasisi fulani. Wakati serikali ikiendelea kutafuta fursa mbalimbali kwa wataalamu wetu wa lugha ya Kiswahili, ipo haja ya kuzingatia matumizi sahihi ya Kiswahili katika kazi zetu, kwani ni sehemu ya kukitangaza zaidi Kiswahili duniani. Nimefuatilia kwenye vyombo vya habari, wengi wenu mnakitumia vizuri Kiswahili katika kazi zenu. Hongereni sana. Hata hivyo, wapo wachache wamekuwa wakitia dosari lugha hii, ama kwa kutokujua au kwa kutia mbwembwe zao tu katika kufikisha habari. Nitumie fursa hii kupitia mkutano huu tuweke mikakati ambayo itasaidia kuzuia hali hiyo isiendelee kwa lengo la kuitunza lugha yetu ya Kiswahili. Ndugu wahariri wakuu na wageni waalikwa, dhamana mliobeba kuhusu lugha ya Kiswahili ni kubwa, na hapana shaka kuwa nyinyi ni walimu wa lugha hii kutokana na majukumu yenu. Bila shaka mkutano huu utasaidia kuleta mjadala wa kina katika mustakabali wa lugha na mambo mengine ya tasnia ya habari. Hivyo, kwa kuzingatia haya yote, jukumu la kukiendeleza Kiswahili liko mikononi mwetu.
Naamini kuwa tutaendelea kuikuza lugha hii ndani na nje ya nchi ili iweze kutumika katika vikao na majukwaa ya kimataifa. Nitumie fursa hii kuwataka sasa kutumia jukwaa lenu hili katika kutafuta fursa za utangazaji katika vyombo vya habari vya kimataifa, ambapo hadi sasa zipo redio na vituo vya runinga za nje ya nchi zipatazo 38 zinazorusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili. Jukwaa lenu liwe mfano katika kuangalia fursa hizo na kuwaunganisha wataalamu wa tasnia ya habari. Kabla sijamalizia hotuba yangu, nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uthubutu wao na juhudi ambazo wanazichukua katika kufanikisha jambo hili muhimu kwa taifa letu. Namalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru tena na kwa kupata fursa hii ya kuzungumza nanyi katika wakati huu ambao tunaelekea katika sherehe yetu kubwa ya kihistoria ya kuadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Hayo ni maadhimisho makubwa sana ambayo yanajenga historia kwa lugha yetu na kwa vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Tukienzi na kukikuza Kiswahili ni moja ya tunu za taifa letu. Na kushukuruni sana kwa mahudhurio yenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.